Hey, yo, I'm here.
Naona unasikiliza pochi kitunguu.
Pochi kitunguu hilo goma mpya bwana limetoka, sio mchezo.
Hatari sana. Ndiyo ndugu yangu.
Karibu bwana.
Bwana, asante sana.
Mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu bwana, napumua bila ushuru, Mungu hajaniumba kunguru. Ni jambo la kumshukuru kweli
Na hilo ndo jambo la kushukuru kwa sababu pumzi ingekuwa inalipiwa, sisi wote tupo makaburini. Hilo amini kabisa ndugu yangu.
kabisa.
Lakini hatutoi senti 5, lakini bado hatutaki kumwabudu Mungu. Misikitini hatuingii, makanisani hatuingii.
Kweli bwana. Kweli bwana.
Pumzi tuko nalipa leo singekuwa shida ndugu yangu.
Ah, kabisa. Kuna watu wanatumia umeme tu wa luku na kununua luku zinawashinda.
Sana.
Pumzi wangeweza. Acha bwana, ndio hivyo dunia imetujaa tena sisi
Maana yake ndugu yangu leo jinsi ulivyotokelezea muonekano wako unanikumbusha enzi ya Kanda Bongo Man.
Ah, inde moni, inde ikishakola, inde moni. Din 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 tan tan tin ta ta.
Yaani hapo umekosa laizoni tu ndugu yangu.
Laizoni nimekosa lakini nimepata Livan. Kwa hiyo ndugu yangu, mambo yako vizuri tu kabisa. Na labda nikuibie siri kidogo. Leo ndugu yangu nilivyotoka shambani kwangu nikasema ngoja nipitie katika shamba lako.
Sawa.
Nilivyofika pale aisee, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kaka, mipunga tumepata. Aisee, mashamba yetu yamezaa, mipunga imekubali.
Wacha wewe.
Yaani hapo hapo nilivyoona vile nikasema niwapigie simu mabosi wangu wa mjini wanitayarishie roba ili niweze kuleta huku.
Samani. Loba kabari.
Roba yani majunia yale, majunia makubwa yale.
Ah, magunia. Sawa, sawa, endelea bwana.
Kwa sababu mimi sina connection bwana. Mimi mipunga nikivunaga mwenzako napelekaga Mombasa, mipunga nikivunaga napelekaga Tanga, napelekaga Lamu, napelekaga Zanzibar. Huko ndo nina wateja wengi sana wa mipunga. Kwa hiyo mipunga yetu safari tunapeleka huko huko ndugu yangu. Sawa bwana?
Sana na kawaida ndugu yangu unapokwenda shamba, Mwenyezi Mungu akikupa mazao lazima ushukuru, kwa sababu wanaolima ni wengi lakini wanaopata ni wachache.
Kabisa.
Na ukitoka shamba kwa kawaida mtu lazima utakuwa na malengo. Wewe malengo yako nini mwaka huu ukitoka shamba?
Malengo kutokana na umri sisi umeenda. Tena kama mwenzangu umri umeenda tena yani.
Sana.
Yaani kama ni katika masuala ya mechi wewe hapa baba kipindi cha pili tena dakika 80 hiyo.
Ni kweli kabisa.
Sasa tunachotakiwa kukifanya ndugu yangu, malengo yetu mimi nataka tuoe kwa pamoja tena siku moja.
Yaani katika vitu ambavyo ulivyoongea leo point, hiyo point. Kuna siku nyingine huwa unaongea pumba, lakini leo ndugu yangu Kipupwe umeongea point. Hii ni point kabisa kasoro ligi. Hilo bwana ni jambo la msingi tena la mbolea. Jambo la kuoa bwana, tumehusiwa sisi kwenye dini tunaambiwa tuoe, umri ukishafika kuoa tuoe. Hili jambo la msingi. Sasa wewe unataka kumuoa nani?
Katika swala la kuoa mimi nitaendelea kutafuta. We mwenzangu Nomwasi anajulikana bwana.
Ni huyu huyu shemeji yako kwa siku zote, japo anaingia hapa kwa kiwiziwizi, Pudensiana Aloisi Masawe, mtoto wa Moshi.
Sawa sawa.
Nataka nimlete humu ndani.
Mimi nipo katika hali ya kutafuta kwa sababu katika hao watatu ambao tumewataja bado sijamtaka yule ambaye mwenye sifa zangu mujarabu.
Sifa unazotaka wewe sifa gani tena ndugu yangu? Wewe fanya ana do, sijui nini na nini, anayedondokea ndio huyo huyo, chukua mmoja kuoa huwezi au unataka kuleta yale mambo ya kusema tuanze na wawili?
Nitaanza na mmoja, wewe usijali, harusi tunafanya hapa. Wewe bwana.
Tuoe siku hii sisi wana familia hii na kuoa siku hii.
Moja. Moja. Moja.
Vipi ndugu yangu?
Safi kaka, kwema?
Njema tu za mizunguko.
Salama, shikamoo bwana.
Marahaba bwana, kwema?
Salama.
Bwana mimi leo ndugu yangu nimeamka afya kwa kweli sio nzuri. Nimeamka yani hii figo ya huku naona kama mawasiliano na figo ya upande huu yamekuwa kama hamna hapa katikati, network zimekata kabisa. Mwili sijisikii, mwili ovyo ovyo, moyo unanienda mbio kama saa mbovu. Sijielewi elewi. Sasa nikaona acha niende hapo dispensary kucheki afya. Nimekwenda pale sasa kuna dawa natakiwa nikanunue na mimi senti sina. Senti nilokuwa nayo ni ndogo, haitoshi dawa. Nikaamua niende hapo kwanza nani hapo sokoni hapa nimpitie mboga. Sasa mboga yenyewe ninayotaka mimi sijaipata.
Sasa narudi nyumbani kwenda kuongeza ongeza visenti kidogo ili nikanunue dawa ndugu yangu, hali ya kiafya si nzuri kwa kweli.
Ah, kwa sababu mimi nimeamka humu nikakuangalia geto kwako pale sikuoni. Kwa hiyo na muda wenyewe ndio huu ambao tunakutana na wale mabosi. Sio, umeshanielewa?
Ah, mabosi wamepunga.
Mabosi wa mipunga wameingia wako hapa kijijini.
Ha?
Wakasema hatutaki kuonana na mtu yoyote, tunataka tuone kwanza shamba lako na tubageni masuala ya bei. Kwa sababu wametuambia kwamba mna mipunga ya kisasa. Mipunga ambayo ukiiweka katika chungu hata mtu ambaye aliokuwa huko nje anasikia kwamba huu wali wa nazi.
Sana.
Wali ambao hauna haja hata ya kutia ndimu, wali hauna haja ya kutia mafuta, wenyewe una mafuta. Si unajua maneno ya kibiashara tena.
Sana wewe nakukubali.
Ehe. Kwa hiyo wale mabwana maneno yangu wameshawishika.
Ndio.
Nimeambiwa huo mchele mpya wa plastiki huko mjini mnaoutafuta sisi ndo tunao. Kwa hiyo wameupenda mchele wetu kwa sababu ni wa plastiki. Kwa hiyo saa hizo wamenipigia simu kwamba twende pale Gulioni tukabageni nao masuala ya bei. Sasa nikasema ndugu yangu nikushtue ili twende tukazungumze na wale mabwana.
Bwana, kwanza mimi nikupongeze kwa sababu wewe bwana, mdomo uliopewa huo sio kwa ajili ya kula peke yake. Kwa kuutumia kuongea, unajua na kipaji Mungu amekupa. Hilo kwanza mimi nikupongeze. Lakini lingine ni kuondoe hofu, hii biashara au yale mashamba ni ya kwetu sote, mimi na wewe ndugu yangu. Kwa hiyo unachokipata wewe ndicho ambacho nakipata mimi. Kwa hiyo wewe hii kazi mimi nakuachia wewe, fuatilia tu bwana, hela utakazozipata huko, basi mimi nawe najua uwezo wewe kula hata shilingi 10 yangu. Usubutu hata siku moja.
Kabisa.
Kwa hilo ndugu yangu tuko pamoja.
Ah.
Ila mimi kwa sababu kwa leo nimeamka hali yangu ya kiafya si nzuri, hata kujisogeza hapo shamba kwa kweli siwezi. Nimeamua tu acha nipumzike nyumbani kwa kweli ndugu yangu.
Umesema unaumwa nini?
Malaria ndugu yangu, malaria inanisumbua mwili, siuelewelewi, network zote zimekata. Malaria baba.
Mbona mwili hauna joto? Wewe unaumwa kweli?
Sana, mwili wa moto, mwili haueleweki, mawasiliano yamekata kama nimemeza jiko, mwili wa moto unanichemka vibaya. Naumwa ndugu yangu, malaria.
Hebu niangalie kama wewe kweli unaumwa.
Sasa niko mimi naumwa bwana Kibubo.
Ah, sura yangu ipo huku, wewe niangalie mimi vizuri.
Mimi naumwa bwana wewe.
Ah.
Malaria inanichemka.
Ah.
Baba.
Ovyo. Sasa bwana Makame akijaribika kitu, kwa sababu hata wale mabosi mimi ndo nafahamiana nao.
Ndio.
Wewe nilikuwa nakupeleka tu kama shobo, ushaelewa bwana, mimi ndio watu ambao najuana nao na mimi ndo nawasiliana nao. Sawa, sasa ni hivi. Wewe kamwambie shemeji kama mkimaliza mambo yenu mkifanikiwa kupika kiugali mniwekee kidogo. Basi sawa bwana, msalimie shemeji bwana.
Huyu bwana huyu. Kwa mpenzi wangu mimi nimeamua niishie hapa. Hapa palipobakia mimi nafikiri utaenda tu mwenyewe nyumbani. Ila nimefurahi sana leo kuwa nawe.
Yaani mimi nilijua tu haya yote ndio yatakayotokea. Yaani unanishia hapa baadaye unipeleke hadi nyumbani kweli?
Hapana mpenzi wangu. Mimi napenda sana nifike kwenu lakini ni mapema mno, mimi nitafika. Unajua sisi Wabantu. Sasa kufika pale mbele ya baba yako, mama yako haileti heshima nzuri. Afu ukichukulia kwamba mimi kijana hapa kijijini najulikana sana na heshima zangu, kujivunjia heshima yangu kuja kuuzauza sura pale kwenu kwa kweli sipendi. Na hili ni mapema mno, usio na haraka, mimi nitafika. Si unajua tunatengeneza mipango ya kuwa wote, tunakwenda kuwa wanandoa. Kwa hiyo usihofu mpenzi wangu, tuko pamoja sana Pudensiana. Mtoto wa Moshi.
Yaani katika yote hii ya leo ndo kali. Kwa hiyo ndo umeniambia kwamba leo umeamua kumdanganya ndugu yako kwa ajili ya kuja kuonana na mimi kweli?
Ananiweka bize muda mwingi sana, ananiweka bize. Sasa ndio maana nakwambia kwamba leo nimepata nafasi kwa sababu nimemuongopea, lakini
Makame, ajali. Makame huku. Nimemwona kipupu kwa macho yangu kagongwa pikipiki. Kapaa juu aliposhuka chini kaumia. Mkono wa kushoto huko kulia ukani umebadilika. Yaani kiufupi kipupu kaumia Makame.
Kipupa ndugu yangu mimi kipupa tena.
Ndio huyo huyo Makame.
Wapi?
Huku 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 nimeona.
Twende. Ndugu zangu, tumeitana hapa, hiki ni kikao cha familia. Sawa jamani? Kikao hiki sio cha harusi. Kikao hiki sio cha msiba, ila kikao hiki ni kikao cha matatizo. Sote tunajua kwamba katika familia yetu sasa hivi kuna tatizo. Ndugu yetu anaumwa. Hakuna asiyejua. Na tumekwenda hospitalini, daktari amempima vipimo vyote, lakini tatizo lake kubwa linalomsumbua ni tatizo la usahaulifu, maskini ya Mungu.
Kutokana na haya maradhi yalomkuta, matatizo yalomkuta hapa, sasa hivi amekuwa ni msahaulifu. Huyu bwana wakati mwingine anaweza kuacha mlango wake wa chumbani akaingia chooni akaenda kulala maskini. Yaani anapitiliza kusahau. Siku nyingine yani njia ya kurudi nyumbani anaisahau, anakwenda njia ya kwenda kilabuni. Naambia wewe pombe umeanza lini? Namfuata kilabuni namrudisha nyumbani. Sasa hili ni tatizo. Kwa hiyo tukiwa kama familia lazima tujue jinsi ya kulitatua. Na hakuna na haya matatizo hakuna mtu mwingine wa kuyamaliza na kuyatatua, ni sisi wenyewe wana ndugu. Na ugonjwa hauna zamu. Ungekuwa ugonjwa unapokezana, basi mimi ningesema labda leo nichukue matatizo ya ndugu yangu nikae naye mimi. Kuumwa kwake nikae naye mimi, labda na yeye apumzike japo wiki moja au wiki mbili, lakini ugonjwa hauwezi kuhamisha. Kwa hiyo hii ni nishani yake tu mwenyewe Mungu.